Tunaanza. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu watukufu Waislamu, leo tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Leo tuna munasaba mkubwa wa kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika munasaba huu BAKWATA mkoa wa Mwanza imekuwa ada yetu. Tunapokuwa na minasaba hii mikubwa hatuipeleki mikavu mikavu, inakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mwaka huu 2022 maulidi ya mkoa wa Mwanza yamepambwa na mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo yaliyoyapamba maulidi ya mkoa wa Mwanza mwaka huu, moja, tulianza tarehe 24 kwa kufanya dua maalum kumwombea Alhaji Sheikh Muhammad Abdallah Ngonyoke, ambaye yeye kwa nini tulimwombea, ni mzee aliyehudumu ndani ya BAKWATA kwa zaidi ya miaka 30, lakini akahudumu katika kuitumikia Qur'ani. Alikuwa mzee wa jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Kwa viwili hivi, kuhudumia BAKWATA na kuihudumia Qur'ani, na akafanya kazi ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi tukishirikiana naye. Lakini tarehe yake inaonyesha ameishi miaka 71, na katika miaka 71 yeye ni mtu wa kusini. Kwao kule ameishi miaka 20 tu. Akiwa na miaka 20 mwaka 1970 alikuja Mwanza, kaishi Mwanza miaka 51. Kwa hiyo ule ujana wake, utu uzima wake, uzee wake wote kaumalizia Mwanza. Tukaona tutakuwa wezi wa fadhila kwa mtu aliyoshiriki haya, aliyeyafanya haya. Miongoni mwao yanayoshikika mkononi ni baadhi ya misikiti kama msikiti wa Ghazali Mahina ameshiriki kwa kiwango kikubwa, kama msikiti wa Ribatul Ulum kule Buhongwa ameshiriki katika kwa kiasi kikubwa, kama msikiti wa BAKWATA pale makao makuu ameshiriki mpaka yeye akawa mwenyekiti wa ujenzi wakati tukianza. Lakini sikwambii habari ya Radio Iqra FM ambayo mpaka leo inaendelea kuhudumu na kadhalika. Sasa kwa hayo tukaona tuanze shughuli yetu kwa kumzungumza yeye, kumuombea yeye, kumfanyia ziara yeye. Lakini ndani ya kumfanyia dua yeye, tuliwafanyia dua mashehe wote ambao ni waasisi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini mashehe wa kimji, mashehe wa kikanda, wote tuliwaombea Mungu ili Mwenyezi Mungu awarahamu huko waliko, aweke mahala pema peponi, na wale ambao bado wako hai Mwenyezi Mungu awape afya. Kwa hiyo hii ilikuwa tarehe 24. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Ijumaa jana, kazi ya kwanza ilikuwa kongamano. Kama mjuavyo, sasa hivi tuna mtihani mkubwa wa kimaadili na malezi. Kwa hiyo tuliona maulidi ya mkoa lazima iwe na tija, na kwa kuwa serikali yetu tukufu ya Tanzania sio kisiwa, yani nchi yetu ya Tanzania sio kisiwa, ilikuwa ni lazima kwenye serikali na nchi kuna siku 16 za kuzuia ukatili. Kuna masiku 16 yanaadhimishwa, na sanjari na hilo ikawa na sisi tuna munasaba huu wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukaona kwamba litakuwa jambo la maana sana kunasibisha mazazi ya Mtume Muhammad na hizi siku za kukemea na kuzuia ukatili, kwa sababu moja ya sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukombozi, kwamba yeye Bwana Mtume amekuja kumkomboa mwanadamu.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi
Nyewe mnajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla yake yeye hata mwanamke alikuwa hawezi kurithi.
sallallahu alayhi
Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke akawa ameingia kwenye orodha ya wanaorithi. Yaani familia ilikuwa inaweza kumrithisha kijana wa kiume, lakini mtoto wa kike alikuwa hawezi Kurithi. Mtume Muhammad kamkomboa mwanamke. Lakini kama hilo halitoshi, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu walikuwa wakizaa watoto wa kike wanawazika wazima, kwamba kule kuzaa mtoto wa kike ni laana kwenye familia, anazikwa mzima. Sasa tukaona kama hizi ni siku 16 za kupinga ukatili, kupinga mauaji, kulaani mauaji na kadhalika na kadhalika. Kwa nini na sisi tusishereheke na tusipaze sauti pamoja na wenye kupaza sauti? Na ukisoma tarehe ya Bwana Mtume, Mungu mwenyewe anamsifu ndani ya Qur'ani akisema, wama arsalnaka illa rahmata lilalamin, kwamba sikukutuma wewe Muhammad, si jinginelo katika kutumwa kwako, hujatumwa kwa jambo lolote isipokuwa wewe Muhammad ni rehma kwa walimwengu wote. Leo ulimwengu umeingia kwenye mtihani. Mfano, tuna janga la ulawiti, watoto wa kike na wa kiume wanalawiti, wanaume wanawalawiti watoto wa kike, watoto wa kiume, na umefanyika utafiti, imebainika mpaka kufika mahala kwamba inafika asilimia, yani wakiletwa watu wanaolawitiwa asilimia 75 ni watoto wa kiume, na hali imechafuka mpaka kuanzia kule kwenye nursery school, primary school, secondary school, vyuoni, hali ni mbaya. Sasa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja kukemea hayo, mpaka akasema laana Allahu man amila amalu qaumu Lut, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu ambaye anayetenda vitendo vya qaumu Lut, yani vitendo vya ulawiti. Na mnaona hali tunayokwenda nayo. Tumesema jana kwenye kongamano lile kwamba ilifika mahala watu wanatakiwa kwenda kwenye usaili wa chombo labda cha ulinzi, mfano JKT, katika walioteuliwa kama watu 30 hivi wakakutwa ndani yake 8 ni mashoga. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba ndani ya muda mfupi ujao tunaweza kuwa na makanali, majenerali, manini katika hali hiyo, ambayo tunalishukuru jeshi kwa ule umakini wake na kuwachomoa wale, kuwabaini. Lakini hawa tayari wameharibika, hali ni mbaya kwao, lakini hatuwezi kupata utulivu kama hali ni hiyo. Unaweza usishie ukashangaa baada ya muda tukawa na mashehe mashoga. Mungu atuhifadhi, Mungu atustiri. Baada ya muda mkawa na maaskofu, mapadri, wachungaji, maustadhi mashoga. Mungu atuhifadhi, Mungu atustiri na aistiri nchi yetu. Mkawa na madiwani, wabunge na kadhalika. Mungu atuhifadhi, atustiri. Kwa tukaona katika munasaba huu wa Mtume Muhammad, na sisi tushirikiane na wale wanaopaza sauti juu ya machafu haya, mambo haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini utaona malezi yameharibika, ndoa zimeparaganyika, watu wanaoa kweli, lakini ndani ya mwaka mmoja miwili watu wameachana. Wazee wetu, wazazi wetu walioa, walioana, lakini wanaishi miaka 30, 40, 50 ndani ya ndoa. Nini kimetokea? Mtume alikuja kupambana nayo yote haya. Kwa tukaona basi tarehe 25 wakati tukiendea maulidi ya mkoa na Mtume amekuja kwa mambo hayo, basi turaki tutie nguvu na kupaza sauti, lakini pia tukahamasisha mahusiano mema, lakini na ujenzi wa amani katika nchi ya Tanzania. Kwa sura hiyo sasa, leo sasa tarehe 26 ambayo ndio siku yenyewe ya Maulidi, mkoani Mwanza tuna jambo kubwa, na jambo lenyewe ni yale maamuzi ya kwamba sisi tunaamua kujenga vituo vya afya kila wilaya. Na katika wilaya zetu 7, kwa maana ya Ilemela, Nyamagana, Magu, Kwimba, Misungwi, Sengerema na Ukerewe, michakato inaendelea. Lakini tulipoanzia ikawa ni hapa Ilemela. Hapa Ilemela, na ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 11 tukachimba msingi kimkoa, tukazindua hapa. Kwa ndani ya mwaka mmoja tumemaliza jengo la OPD ambalo nyote mnalishuhudia hapa, mnaliona. Kwa tukasema Mungu wetu ndani ya Qur'ani amesema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo tukasema hapana, kwenye munasaba wa Maulidi tarehe 14 tutafanya dua ili ya kutimiza mwaka, lakini kwenye munasaba wa Maulidi, siku ile ya Maulidi, tutakuja hapa Kiseke kwenye jengo hili tufanye dua kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu miradi kama hii mikoa mingi inafanya, lakini unaweza kwenda kwenye mkoa Kwenye mradi kama huu wamepambana mpaka kufikia hatua tuliofikia sisi, miaka 3, miaka 4, miaka 10 wengine, sisi ni mwaka mmoja. Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Neema ya Mwenyezi Mungu izungumze. Tulizungumze hili na kumuomba Mungu atuzidishie, na kubwa zaidi ni kuomba Mungu aendelee kutupa umoja, ushirikiano, mapenzi baina yetu, lakini kubwa zaidi kuaminiana. Kwa tukasema leo tarehe 26 siku yenyewe ya Maulid tutaanzia hapa kwa dua, na kila mmoja wetu mwenye shida, mwenye haja, na yeye ataomba dua yake. Lakini wako ndugu zetu wagonjwa wametutuma huko waliko kwamba shekhe, mnakwenda kwenye dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba kheri zaidi, basi niombeeni, na hao tunawatia kwenye dua hii. Kwa hiyo lengo la dua hii ndugu zangu, tumekutana hapa kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo ambayo ni siku ya munasaba ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kutia chachu. Ndio maana Sheikh wa wilaya Sengerema yuko hapa, katibu wake yuko hapa, Sheikh wetu mwenyeji yuko hapa, katibu wa mkoa yuko hapa, ndugu yetu anaitwa Maalim Zaidi Tambo Chichi Sky Master yuko hapa, ambaye kwa hakika ana tarehe kubwa na jambo hili. Ndio maana yeye toka jana yuko hapa mjini, kwa sababu hata mnakumbuka watu waliotuingiza darasani tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndugu zetu wa Shinyanga pale Mufti Simba. Kwa hiyo kuja yeye hapa ni kuja kuona natija ya lile alilolisomesha. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Sasa tumeamua katika munasaba huu tuanze leo hapa asubuhi kwa kufanya dua kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anasikia, ili kwenye saa 4 tuwe tumeanza safari ya kurudi kuangalia maandalizi ya uwanjani pale na pale ofisini na mambo mengine. Na Mungu akipenda tukiwa hai na salama, leo saa 10 tunaomba kuswalia pale BAKWATA mkoa, Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana pale Mbugani. Tuswalie sote pale, wake kwa waume, watoto kwa wakubwa, wazee kwa vijana, madrasa zetu zote tuswali pale. Baada ya salatul asri mubashara tutaanza zafa, kwa maana maandamano ya mahaba ya Mtume Muhammad, maandamano ya kutangaza amani, maandamano ya kulani ulawiti, kulani ukatili na kadhalika na kadhalika, maandamano ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa ratiba ya leo, na usiku tumeamua maulidi yaanze saa 2 kamili. Kwa hiyo tutakuwa pale saa 2 kamili kwa fatha, dua zile surati Yasin kama kawaida. Lengo letu ni kupunguza muda wa nini, na swala ya Isha tutaswalia pale. Na wale watakaobahatika kushiriki zafa, tumekubaliana kwamba saa 1 wale walioshiriki zafa pataliwa, ile karamu ya zafa itatolewa. Na usiku kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pataliwa, kwa sababu yule bwana Mtume lazima tumfurahikie pia kwa kula, kwa sababu moja ya sifa ya Mtume ni ukarimu. Na tunapowalishana chakula tunazidisha mahaba, tunazidisha mapenzi, tunajenga udugu. Kwa hiyo hadhara zote mbili, zafa, watakayeshiriki zafa na hasa vijana wetu wa madrasa, kumepangwa utaratibu maalum, na baadhi ya kina mama watakayekuwepo pataliwa insha Allah, lakini na usiku pia watakayojaliwa pataliwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na mpaka sasa tunamshukuru Mungu, ratiba yetu toka tulivyoanza Alhamisi tarehe 24 mpaka leo tarehe 26 mpaka tunakwenda vizuri. Kwa hiyo mkusanyiko wetu huu ni kwa lengo hilo la kufanya dua ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua kuna baadhi ya ndugu zetu wanaendelea kuja, lakini kwa sababu jambo letu hili ni la kimkakati na tunakwenda kwa ratiba, tumeamua kuanza, halafu watakayekuja inshallah. Na lengo jingine, tuna hata wageni waje waone tulipofikia. Na kuna mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba tunawapiga mapuro, ni ujanja ujanja, ni uongo uongo. Ni jambo limefanyika na halikuwa jambo jepesi, kwa sababu wakati mwingine hakuna kitu kikubwa kama kuaminiwa kupewa fedha au kupewa vitu. Sasa tumefanya, na yuko mdogo wetu kwa watu wa Ilemela kwenye hali hii, mdogo wake ni Sheikh Jaha. Sheikh Jaha ndio muasisi wa hii fikra kwa miaka 5 zaidi. Maana hili lazima lieleweke, na Sheikh wewe unalisema, wewe ndio muasisi wa hii fikra kwa zaidi ya miaka 5, mambo ya ujenzi wa vituo vya afya, na juhudi yako inshallah inaendelea, lakini Ilemela imekupita kasi kidogo. Basi nikumwomba Mwenyezi Mungu usikubali kubaki nyuma.
Lakini na kule jengo kama hili limekamilika. Yaani Sengerema jengo kama hili la OPD limekamilika. Tumeshakata partition, kazi inayofuata ni kupaua. Halafu kitu kingine Misungwi, kazi inaendelea ya kumaliza msingi. Na wilaya zingine tuko kwenye mchakato wa kukamilisha taratibu za viwanja. Haya ndio niliona niyaseme kabla hatujaanza ili muelewe tupo hapa kwa ajili gani. Nimeona ni vyema nieleze tarehe ya ratiba nzima na kila tukio tumeliweka kwa munasaba gani. Munasaba mkubwa wetu ni munasaba wa kumsherehekea na kumuadhimisha bwana mkubwa Sayyiduna wa Habibuna wa Maulana Muhammad bin Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio ametukusanya na kafanya yote haya yawepo. Na hapa tunatoa ujumbe na message. Kuna watu hudhani kwamba wasoma maulidi sio watu wa maendeleo. Hapana, kupitia maulidi tunafanya maendeleo. Kupitia maulidi tunawaonyesha watu tunamswalia Mtume, tunakula mchele, lakini na maulidi tunafanya na maendeleo tunafanyaje? Tunafanya. Na Mtume mwenyewe atashuhudia yale maendeleo, Mtume mwenyewe atatuombea kwa Mungu ili mambo yetu yaende sawa sawa. Haya ndio nataka niyaseme mwanzo. Na jambo la pili, naomba kabla tujaanza dua nitoe utambulisho mfupi ili tuweze kuingia kwenye dua tumefahamiana. Kwa hiyo kwanza naomba kwa heshima na taadhima, naomba nimtambulishe katibu wa mkoa kwa umma huu uliohudhuria. Katibu, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pili, naomba nimtambulishe shekhe wa wilaya mwenyeji. Na hapa yuko kwake shekhe, mtamsikia mwisho, lakini sasa atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia naomba nimtambulishe shekhe wa wilaya ya Sengerema, Sheikh Ahmed Jaha bin Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini naomba nimtambulishe katibu wa wilaya ya Sengerema, naomba utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nimtambulishe mwenyekiti ambaye ndio mratibu wa mkoa wa Mpango na ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Naomba utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nimtambulishe mwenyekiti shekhe wa kata hii mwenyeji, na ndio aliofanya juhudi kubwa ya kuitana kuwaita mashekhe wa kata na kadhalika, kuongea nao, Sheikh Hassan Mchondo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba pia nimtambulishe mwenyekiti wake. Karibu mwenyekiti, utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na yule mratibu wa mkoa ambaye sasa ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ndio alikuwa katibu wa kata hii. Sasa mwenyekiti ikiwa anaendelea kumhitaji, itabidi aombe ruhusa maalum kwa shekhe wa wilaya, maanake hataki kumwachia, lakini tunataka aombe ruhusa maalum. Shekhe wa wilaya akikubali basi ataendelea. Lakini hapa pia yupo kaka yetu Sheikh Sudi. Huyu ni kaka yetu kwa kazi na umri. Kaka wasalimie. Ni shekhe wa kata ya Ilemela.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia yuko baba yetu, yuko shekhe wetu Shekhe Mwinyi Wesu Mwinyi Gogo, yeye ni Khalifatul Qadiria na katibu wa kata ya Igogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Lakini yupo katibu wa msikiti baki ili eneo na msikiti Masjidi Aqsa, Shekhe kaka yangu Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yuko baba yetu shekhe anaitwa Shekhe Idrisa, mzee Idrisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini mkusanyiko huu naomba, siwezi kuwataja watu wote, tutaharibu muda, lakini yuko kaka Kashindi ambaye ni kwa niaba ya kamati ya mahusiano na mawasiliano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini yupo Sheikh Ali Nyogonya ambaye yeye ni mjumbe pia wa kamati ya idara ya mahusiano na mawasiliano, na ni mtu amefanya kazi kubwa kabisa katika watu waliofanya kazi kubwa, pamoja na hali yake ya udhaifu wa macho. Sio kwamba haoni kabisa, anaona kiasi, lakini Mungu ampa udhaifu huo. Lakini kwenye harambee ile peke yake Sheikh Ali alipambana akapata mifuko 5 ya simenti.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kuna watu ni wazima wana macho hawakuwa na habari ya jambo hili. Wengine viongozi kabisa. Sasa tunapokuwa tunamsema hivi, tunataka wale watu wengine watie akili kwamba bwana, kuna mtu huyu ana hili lakini kapambana. Tunamwombea Mungu, Mungu amhifadhi na Mungu amuendeleze na moyo huo. Lakini yuko ustadhi wetu hapa ambaye yeye ndio amekuwa yuko hapa, hata mratibu akiwa na vitu, akiwa na mambo, yeye ndio anatunza na kila kitu. Kwa leo ni siku yako ya mafanikio, nayo toa salamu Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wako wazee wangu wengi hapa jamani, naomba ni lakini mama kule wapo. Mwenyekiti wa kina mama kwenye eneo hili ni Nuriat na ni mjumbe wetu kwenye ujenzi.
Assalamu alaikum.
Na wako kina mama kutoka Mbugani makao makuu pale, mmoja wenu atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuko mkubwa wetu kawa wa kwanza kabisa kufika, naomba utoe salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wako wanafunzi wetu wa Sharif Saidi, mmoja wenu atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wako wanafunzi wetu wa jihadi, mmoja wenu atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kuna madrasa nyingine ni hawa na hapa. Sasa kwa ujumla tuwezi kuendelea kutaja, lakini mkusanyiko huu unatosha kufanya dua ili ratiba yetu kuwa iende katika hali ya kukamilika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki na dua yetu ikamilike, na Mungu atujibu maombi yetu. Kama nilivyosema, nia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuomba Mwenyezi Mungu hapa alipotufikisha atuzidishie, na hasa Mungu atuzidishie umoja, maelewano, masikilizano, kuaminika. Watu watuamini na watuelewe tunachokusudia nini. Hatuhitaji shuhura sisi. Sisi hatuhitaji shuhura kwamba ili tujulikane. Tunayafanya haya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaomba sana, tuombe kwa unyenyekevu. Yaani dua hii tuiombe kwa unyenyekevu. Na leo ni siku ya furaha sana. Tarehe 14 mwezi wa 11 2021 tulifanya chini ya mti. Leo tunafanya ndani ya jengo. Msoleni Mtume. Sio jambo dogo, na lazima tujifakhiri na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuombe hivyo, lakini kama nilivyosisitiza, kuna watu waliotutuma dua tuwaombee. Lakini yupo kaka yetu Sheikh Msabila, yuko Bukoba. Yeye ni mdau mkubwa kwenye kutoa maelekezo, kushauri, kufanya nini, na alitamani leo kuwepo, lakini kabanwa kwa shughuli za kiserikali. Tumuombee Mungu, Mungu amfanyie sahali. Mapenzi yake kwetu ni makubwa sana, halali kutufikiria, kuona kwamba tunakwama wapi, atusaidie ushauri na kadhalika. Kwa hiyo na yoyote yule ambaye ametusaidia mahaba haya, mapenzi haya, udugu huu, wako madokta kama kina Dr. Juma Mfanga, kina Dr. Batenga, ni watu wamejitoa. Lakini pia tumuombee mustashari wangu, na nyote mnajua alipopambana kwenye hili, hata kutoa zile nondo, hatua za mwisho, alifanya mambo makubwa sana. Ana mitihani, inawezekana hatukumuona leo mustashari Bwana Yusuf Saleh Banyanga, tumuombee na familia yake na kazi zake, Mungu amfungulie milango ya rehma, na tuwaombee wale wote ambao wametusaidia, akiwemo mkuu wetu wa wilaya hii ya Ilemela, ni mtu ambaye ametusaidia sana. Lakini wakuu wa wilaya kama Kwimba, mama yetu yule wa Misungwi, kuna yule mama anaitwa Johari Samizi, kuna mama anaitwa Kesi, mama wa Misungwi yule, lakini mkuu wa wilaya Magu, mkuu wa mkoa Bwana Adam Malima, mbao 200 na wao kwa wilaya mbao 50 50, si jambo dogo jamani.
Kuna dada Zahara ambaye alianzisha kozi nne za mwanzo.
Wote na Dazaro yule alijenga kozi 4 na kila aliyotoa. Kuna ndugu yetu yule wa Shinyanga aliyotupa mifuko 100 anaitwa Amir Ali Amiri, na yeye tumuombee Mungu.
Amir Ali Amir.
Ni watu wamefanya. Kuna yule bwana Mbarak Saidi wa Sengerema ambaye amefanya mambo makubwa kabisa katika hili jambo na anaendelea kufanya. Yeye kasema mpaka yeye ndio ametoa rai kwamba tutengeneze hata vibubu tupeleke kwenye maduka ya wafanyabiashara, yao yanafanya pale.
Maruzuku Magongo alitupa mifuko 100 ya simenti.
Kuna Maruzuku, bwana Maruzuku Magongo, tuwaombee dua, watu wametoa mifuko karibu 100 ya cement, sio karibu 100 kabisa.
100, sawa 100.
Lakini kuna watu wametupa fedha taslimu, wametupa fedha taslimu, hatuwezi kuwataja wote. Kwa hakika ni watu ambao wanastahili kuombewa dua sana. Tuwaombee Mungu kwa sababu yale walioyafanya na wale walioyatoa ni mambo ya kufanya sisi wote tuchangamke, na wale waliotuahidi tuwaombee Mungu, Mungu awafanyie wepesi waweze kutoa. Waweze kutoa kwa sababu inna ahada kana mas'ul. Siku ya kiyama watakuja kuulizwa. Kwa tuwaombee Mungu ili waweze kutoa wale waliotuahidi, na sisi wala hatuna dhana mbaya kwao, hatuna dhana mbaya kwao, lakini tuwaombee watendaji wa BAKWATA. Mfano watu wa CRDB walituahidi karibu milioni 10, tuwaombee Mungu waweze kutoa. Lakini tuna ndugu yetu Bwana Zitto Kabwe alituahidi milioni 12 kama sikukosea.
15.
Na yeye basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye mambo yake insha Allah, na yeye aweze kutoa. Yaani kwenye zile ahadi ambazo tulizoahidiwa tunaweza kuanza na kituo.
Zile ahadi kama tutaamua ile Misungwi, Sengerema na Ilemela tusimame nayo, kuna uwezekano wa kuanza kituo. Wako waliotuahidi vifaa, lakini baadhi yetu tumeshawafuata, wengine bado tunaendelea na mchakato. Kwa hiyo sisi tuwaombee Mungu. Tuna vijana wetu wako kwenye mashirika, kwenye serikali, wanajitoa, kwenye mwenye kutoa laki, mwenye kutoa 200,000, mwenye kutoa 10,000, 20. Na bado tunaendelea kuwaomba, na sisi wote tuliokusanyika hapa tusirudi nyuma. Hili jambo ni jambo wanasema luta continue. Tumetangaza kwamba jamani linaendelea. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuendelea. Lakini tunashukuru uongozi wa BAKWATA Taifa, hususan katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma. Lakini tunamshukuru, kama mnavyojua jambo letu lile la harambee lilibebwa na bwana mkubwa mwenyewe Dr. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye alikuja mwenyewe kuisimamia ile harambee. Tumuombee Mungu, Mungu aendelee kumpa afya na siha na ampe umri mrefu wa taa kwa namna alivyotushika na kutubeba. Lakini wakuu wa wilaya, masheikh wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza, wabunge wetu wametuunga mkono. Kuna yule mbunge wa vijana, kuna mbunge wetu yule Mabula ambaye ni waziri wa ardhi, atuletea mifuko 50 hapa. Kuna mbunge wetu yule Mabula wa Nyamagana atuahidi milioni 1 na kadhalika na kadhalika. Wote hao walioahidi,
Mbunge wetu Mwashikamane tupa tofali 300, mbunge wa vijana Mwashikamane.
na mbunge wa vijana Mwasi Kamani tupa tofali 300. Wengi hatuwezi kuwataja wote, na wako masheikh wa mikoa waliokuja kutuunga, Sheikh Mlewa Shaabani, Sheikh Ibrahim Mavumbi, Sheikh Isa Nasoro, Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu, Katibu Burhane, Muhammad Amri Blao, lakini Sheikh Shaabani alituma salamu, na kuna sheikh wake wa wilaya moja kule Arusha alituma salamu, Katibu Awadhilema wa Kilimanjaro alituma salamu na akatoa mchango wake. Tutamtaja nani tumwache nani? Haya mambo tumeungwa mkono na watu wengi, na wote tunawaombea Mungu. Na kaka yangu Talha Idi Hassan Kibura, Mungu amrahamu, akiwa Kigoma alinipigia simu akasema atuunga mkono, lakini leo kama marehemu, tumuombee Mungu, Mungu amrahamu na amlaze mahala pema peponi. Tena leo ni siku yake ya 40, basi iwe na sisi tumemuombea Mungu na tuwe siku tumemrehemu, kwa sababu kwanza ni ndugu, lakini ni shekhe alitumikia dini. Kwa hiyo katika dua hii inshallah na yeye tutamuombea. Kwa hiyo wote tunawaombea Mungu waliotuunga mkono kwa siri, waliotuunga mkono kwa dhahiri. Wako waliofanya haya kwa siri na wako waliofanya haya kwa dhahiri. Tuwaombee Mungu wote, Mwenyezi Mungu awabarikie. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana na yeye ni mdau mkubwa, na yeye tunamwombea Mungu, Mungu ambarikie. Na haja tuwaombee Mungu, ombee Mungu katika dua hii. Tunaendelea kuiombea nchi yetu idumu katika amani na utulivu. Tunamwombea rais wetu, Mungu ambarikie, amhifadhi, na sisi wenyewe mmoja mmoja kwa nia zetu, na tumwombee mufti wetu na kadhalika. Haya ndio niliona tuendeleze awali, lakini katika dua hii tusiache, tukumbuke. Mimi nilipotembea mikoani nilipita mahala Shinyanga nikafanyiwa muujiza. Unaweza kusema muujiza, yani ni jambo lilikuwa kama surprise. Kwanza tulichangiwa na watu wa Mufti Simba, wakatuchangia mchango mkubwa msikiti ule wa Mufti Simba, lakini pia nikachangiwa na kina mama wa Mufti Simba. Tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini mashekhe wa Shinyanga wakajigroup, kuanzia shekhe wa mkoa, halafu wakajigroup Shekhe Msafiri Kitumbo, Shekhe Abubakari, Shekhe Khalfan bin Ali, Shekhe Mrisho, wakanitembeza kwa baadhi ya watu kwa ajili ya kupata usaidizi. Lakini sikwambii pia Shekhe Balusa, Shekhe Zaidi wametusaidia kiwango kikubwa. Lakini pia nakumbuka nilienda hadi Simiyu, nilikwenda kwa Shekhe Kalokola, Mungu ambarikie. Kadhi wake yule tulivyokwenda pale pale alitupa shilingi 200,000 na kadhalika. Lakini nakumbuka tulikwenda Kahama, Tabora, Sheikh Mbega, Mungu ambarikie sana, Sheikh Ramadhani Rashid, Sheikh wa wilaya mjini pale, Mungu ambarikie sana. Mzee Jumanne walinishika na kunitembeza mtu kwa mtu. Haya mambo hayafanyiki maeneo mengi. Basi tuwaombee wote hao, Mwenyezi Mungu awabarikie, na wale mliowasahau basi Mwenyezi Mungu awataje na awakumbuke na awainue na awape. Na nimalize kwa kuwaombea JUAKITA wakiongozwa na mama yetu Mama Senza na Bi Zainab, lakini Bibi Kiba wakiongozwa na Bakarani, Sheikh Msabila, kina Alhaji Mtu na wengine wote kwa ujumla, idara zetu mbalimbali tunawaombea kheri na baraka. Vijana wetu wa Sheikh Saidi, mashehe wa kata zote lazima tuwaombee Mungu, kazi waliofanya ni kubwa. Na inshallah leo tunatangaza mpango wa pili sasa. Utatangazwa leo, mtausikia jina lake, utatangazwa leo kwenye maoni. Kazi mlionayo, tunataka mvua, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu leo atuhifadhi mvua isiwepo.
Na wenye kuweza kumuomba Mungu kwa unyenyekevu, hata kibidi kukaa ndani, muombeni Mungu. Maulidi ya leo itakuwa mazuri ya aina yake. Kwanza maulidi itaanza saa 2, haijawahi kutokea. Tunaanza saa 2 na swala Aisha tutaswali pale pale. Wao wamefika watu wawili au watatu pale pale, halafu tutaendelea na maulidi yetu. Kwa hiyo ni maulidi kubwa sana na kila mmoja asikose. Kuna wasomaji kutoka Dar es Salaam wa Qur'ani, kuna watu wa mawaidha kutoka mpaka Kenya wameshafika, wako hapa mjini. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Sasa tunaanza rasmi dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dua yetu tutasoma dua yetu, tutaanza kwa kusoma surati Yasin. Kusoma Fatiha na surati Yasin. Lengo la surati Yasin ni kumwambia Mungu awarehemu wazee wetu. Thawabu zile ziwafikie wazee wetu, mashehe zetu, walimu zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Na kwa baraka ya surati Yasin Mungu atupe haya yote tuliyoyasema.
Amin.
Sawa sawa jamani. Lakini tukimaliza surati Yasin tutasoma zile sura za kuhitimisha. Tukimaliza sura za kuhitimisha, kabla ya kuingia tutasoma Wasila Tushafi. Halafu kisha tutaunganisha swala ya Mtume kwa kusoma salatu ala nabii mlango wa kwanza na wa nne maqam. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza, na mwenyekiti kaniuma sikio kwamba hatuwezi kuja kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela na ndiyo mara ya kwanza, halafu akatutoa hivi hivi kwamba ondokeni.
Haiwezekani.
Atatupa karamu ya chai, na amesema wagonjwa wale wa kisukari wasiwe na wasiwasi, maziwa yatakuwepo na vitu vingine vitakuwepo. Kwa hiyo
Lakini huku anapotoka mwenyekiti wa tablighi na dawa mkoa wa Mwanza.
mwenyekiti wa tablighi na dawa, japokuwa jana kwenye ile wanaita kongamano la maadili alikuja kutafutwa akawa hakuonekana, lakini baada ya kufuatilia tumegundua kwamba alikuwa anawahi swala ya Ijumaa. Basi Mungu ambarikie.
Amin.
Na yeye ndio mwenye mtaa wake huo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sasa mimi nilikuwa naomba Fatiha atie Sheikh Sudi jamani.
Inshallah.
Alaikum. Ndio atie Fatiha. Tutasoma Fatiha ya kwanza Sheikh Sudi, Fatiha ya pili baba yangu mzee kule namuona mwisho, naona na yeye ana umri mkubwa.
Sogea.
Anayefuata mzee kiongozi wa msikiti huu, ni katibu au mjumbe Alhaji, hapo na mzee Idrisa yeye wanne.
Aha. Hapa nani Alhaji Adam. Sawa.
Hawa ndio watufanyie Fatiha zile nne za mwanzo.
Inshallah.
Na nyote mnakiri wanatushinda umri. Au kuna mtu anabisha? Hamna, basi imepita hiyo. Wazee sasa nyie kazi kwenu. Karibuni mashekhe.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن
الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر.